Kidogo mke wa MWIJAKU anasema anaipenda utu.
Acha utu, acha utu mwanangu. Anaipenda Sirati, njoo usikie wimbo wako. Njoo usikie utu, njoo, njoo, njoo.
Hebu jeshi kisimamisha kidogo. Mimi ningefikiri ungetaka kuja kuniona MWIJAKU bana.
Hapana, mke wangu na mtoto wangu Asha.
Eh, MWIJAKU.
Wadogo zangu njooni, utu inaimbwa hapa, njoo. Njoo, mke wangu njoo. Mmekuwa mkinisumbua sana, halafu simama.
Dede in the house.
Asha.
Dede in the building.
Asha.
Mashallah.
Simama hapo. Utu imbwe hapa live. Asha uko wapi?
Ai.
Sogea karibu, sogea karibu tusikie utu.
Ai. You're sweet like a pee mama. I can't fight it, can't get some more.
Ah!
Hajafika.
Huyu hapa. Asha njoo, wimbo wako unaimbwa mdogo wangu.
Licha ya upole na uzuri, wewe umebarikiwa.
Put your hands in the air, Dede.
Sweet like a pee. I can't fight it, can't get some more. 'Cause I'm in the danger zone. Oh, this feeling, feeling that I'm feeling, it's too much. I see future, life with you so brighter. Nakupenda sana, you know that. Oh, sweetheart, life with you so sweeter. Nakupenda sana, you know that. Nakupenda sana, you know that. Hakuna kipya kwenye dunia. Oh my Lord. Na ndio maana tamaa nazizuia. Oh my Lord. Ninatupa maelfu na mamia in this world. Ila wewe pekee nimekuchagua.
I swear to God.
Na umebarikiwa. Wewe umebarikiwa.
Ah!
Licha ya upole na uzuri, wewe shemeji yangu umebarikiwa utu na utulivu.
Makofi kwa mke wangu.
Pigeni makofi. Nimeimba kwa sababu napenda sana kuimba MWIJAKU, lakini vile vile naipenda familia yako.
I know that. Thank you very much.
Happy birthday.
Thank you my boss.
So much.
Thank you. Natamani kulia lakini sitaki. Sikia. Umeukuna moyo wangu rais bosi wangu. Wallahi hiki ulichokiandika leo ndani ya mihuri ya familia yangu, nitaendelea kuitumikia Crown, nitaendelea kuitumikia King Kiba kwa jasho langu lote mpaka la mwisho. Mungu atupe uhai mrefu. Mke wangu, hapa ndio furaha yangu na riski inapotoka. Riski inatoka hapa, mtu akikunenea mazuri. Unajua kitu kimoja watu hawajajua, mtu akiwa mkubwa anatakiwa akunenee mazuri. Mmoja kati ya watu ambao umekuwa balozi mzuri kwangu, Bin Slum kanekea tairi za gari zote, ni kwa sababu yako wewe. Risa nakula mimi na familia yangu mwezi wa 3 hatujui kupika, ni kwa sababu wewe ukifika unaninenea mazuri. Lakini mwingine angesema achana naye yule, lakini umekuwa ukininenea mazuri. Leo Desemba hii Januari kuweka tairi 4 za gari 2, 4 4 8 0, sitoi senti 5. Bin Slum alisema njoo, Ali aliye kuniambia wewe ni mtu mwema, njoo hapo ubadilishe tairi. Makofi kwa mfalme King Kiba. Bosi wangu, Mungu akupe maisha marefu, akuepushe na chuki, husda. Wanaosema mimi ni chawa wako, wacha waendelee kusema mimi ni chawa, hata kunguni waniite. Mungu anipe maisha marefu, lakini wewe akupe maisha marefu zaidi. Najua hata nikitangulia mbele ya haki, familia utaitazama hii. Mke wangu, zingatia ninachoongea. Kesho kesho kutwa nimetangulia mbele ya haki, ukapata changamoto, familia ya kwanza kuikimbilia ya Salehe Kiba. Abdu Kiba kwa Abu Kiba yuko wapi? Yuko wapi? Mdogo wake Aljo. Peleka salamu zangu kwenye familia. Lolote likinikuta juu ya ardhi, hii ni familia yenu. Ali, hii ni familia yako.
Furaha yangu nitakapokuwa nimelala basi kuona hawa wanaishi vizuri. Mpigeni makofi Mfalme King Kiba, rais wa Crown. Mungu akubariki ndugu yangu. Nasikia raha sana ndugu zangu waandishi, ishini na watu vizuri. Nyinyi endeleeni kuniita chawa kunguni. Hizi ndio fadhila, hizi ndio fadhila. Bosi lolote watakaloniita kwako, niko radhi waniite. Na ninawahakikishia Mungu akinipa uhai mrefu nitafanya makubwa kwa sababu ya dad bosi wangu. Mpigeni makofi King Kiba. Nashukuru sana, nashukuru sana. Traveler, mtu wa maana kabisa ndugu yangu. Na wewe nitakutengenezea mazingira uokote kwa tajiri. Najua mbwembwe nyingi unataka kuokota, nitakuelekeza namna ya kuokota kwa hali, huokote hadharani. Ana njia yake, nitakufundisha. Sema hala.
Hamna haja ya kuitikia, lakini at least nimewasalimia.
Jamani tusikilizane.
Yeah,
Nitakutoa nje.
kiukweli siku kama ya leo imenionyesha jinsi gani watu wanampenda sana Mwijaku. Imenionyesha jinsi gani, imeonyesha jinsi gani kwamba Mwijaku anaishi na watu vizuri, na hii ni part kidogo tu ya familia yake, na uhakika huo, kwa sababu angesema aruhusu watu wote waje nyumbani kwake wasingetosha hapa katika kasri lako. Wewe unasemaje? So yeah, mimi nimekuwa mmoja wa watu ambao wamehudhuria. Imekuwa ni lazima nije kwa sababu namfahamu Mwijaku kabla hata hajawa mfanyakazi wangu. Mwijaku amekuwa ni mtu, sijui niseme vipi, ni mtu ambaye yuko black and white. Unaweza ukamuona kabisa Mwijaku kwamba ana furaha, akiwa hana furaha basi atakwambia bwana leo sijisikii vizuri. Lakini yeye amezaliwa kuwa na furaha tu, lakini pia kuwa sawa na kila mtu. Mimi ndivyo anavyonionyesha. Kiukweli amekuwa akinisupport from day one. Kuna vitu ananisingiziaga katika mitandao mingi sana kwamba amekula kibunda, amekula nini lakini ananifeel. Anavyonifeel na mimi namfeel. Yaani naelewa kwamba Mwijaku anajisikiaje nikiwa naye karibu, na mimi pia nakuwa najielewa nikiwa na Mwijaku anajisikiaje akiwa karibu na mimi. Mambo yangu mengi, kazi zangu nyingi, huwa ananisupport na mimi basi namsupport. Kuja hapa si kwa sababu ya